Benchumba kuwajibika. Karibu sasa tuelekee viwanjani kama kawaida, wengi wananiita Karanja David ukipenda KD. Gari aina ya Nissan 160J la Santi Gata Aura la mwaka 1977 liliibuka mshindi wa mashindano 52 ya Concour D'elegance yaliyoandaliwa katika uwanja wa Nairobi Racecourse. Wakati huo huku uchaguzi ujao wa FKF ukikaribia, mgombea urais wa FKF Hussein Mohamed ameibua wasiwasi kuhusu uwazi wa mawasiliano kutoka kwa bodi ya uchaguzi ya FKF. Sati Gata Aura alipata ushindi huo akiwa na jumla ya alama 269 na kunyakua tena taji aliyonyakua mwaka 1988. Gari lake aina ya MGTG la mwaka 1947 linyakua nafasi ya pili kwa jumla ya alama 264. MGTA ya mwaka 1937 inayomilikiwa na Parasha ilikuwa ya tatu kwa alama 256. Sati alipata alama 38 kwenye upande wa chini wa gari, 72 kwenye ubora wa nje, 58 kwenye buti ya ndani, 55 kwenye injini na 6 kwenye ubora wake barabarani. Yamaha Super Tenere ya mwaka 1989 inayomilikiwa na David Othuno ilishinda kitengo cha jumla cha pikipiki kwa jumla ya alama 142. Kitengo cha magari kilikuwa kivutio kikuu huku vitengo 15 vikishindaniwa. Kwingineko, huku uchaguzi wa ujao wa FKF ukikaribia, mgombea urais wa FKF Hussein Mohamed ameibua wasiwasi kuhusu uwazi na mawasiliano kutoka kwa bodi ya uchaguzi ya FKF. Mohamed alieleza kufadhaika miongoni mwa washikadau kuhusu ukosefu wa taarifa kutoka kwa bodi hiyo, hasa kuhusu kanuni muhimu za uchaguzi. Mohamed alisisitiza kuwa bodi hiyo lazima iwe na uwazi na mawasiliano yafikie wahusika wote huku tarehe ya uchaguzi ikikaribia.
We are now getting very worried. We are asking the electoral board, where are the polling centers of the upcoming elections? Is the board going to go to the grassroots to get the club verification process done?
Na hatimaye 3KFC waliopandishwa daraja walipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Luanda Villa ya Migori kwenye mechi ya ligi kuu ya kitaifa ya NSL iliyochezwa katika uwanja wa Embu. 3KFC walipata bao la ushindi katika dakika ya 65 kupitia kwa mkwaju wa penalti uliofungwa na mshambulizi Michael Macharia. Ushindi huu uliipa 3KFC motisha wanapoendelea na mechi za NSL, huku mechi yao inayofuata dhidi ya Fortune Sacco mjini Kirinyaga ikitarajiwa kuendeleza msururu wao wa matokeo bora.